Daxo Chali, mdogo wake na Marco Chali, make nyie kama wanne hivi mnafanya production.
Habari, habari, habari.
Ilikuwaje yani wote mkajikuta mnafanya production?
Yes. Da, mimi nadhani kitu kiko kwenye damu. Unajua mimi mwenyewe nishajaribu sana kukimbia mziki yani.
Mm. Mm. Lakini huwezi.
Unakimbia mziki unanivuta njoo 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 huko.
Okay. Kwa hiyo Marco ndio ambaye aliwa train wote nyie.
Actually sisi wote huwezi amini.
Mm.
Yaani tumeanza na kitu kwa sababu sisi unajua tumetoka katika familia ambayo ya kanisani.
Oh.
Kwa hiyo ile Marco anarudi na piano chumbani, mimi najifungia na beef tunapiga na sisi.
Okay. Eh.
Kanisani pale unagusagusa gitaa nini ile.
Okay.
Lakini sio kwamba ndo tulikuwa, mimi sijawahi kufikiria hata kuja kuwa producer.
Mm.
Lakini ndo hivyo yani unanivuta tu. Nachukua laptop ya Chali na mimi nilikuwa mtu wa kompyuta nini internet, nashinda sana internet.
Ah, okay.
Marco pia alikuwa mtu wa aina hiyo.
Eh.
Sababu studio ya kwanza ya Marco ilikuwa internet cafe, ikaja ikabadilishwa ikawa studio.
Ah. Yeye mwenyewe alikuwa anafanya kazi mle.
Yeye alikuwa mtu wa kushinda shinda internet kama mimi tu hivi.
Ah, okay, okay. Aha.
Kwa hiyo mimi nikawa nikatafuta siku software, nikainstall, nikajaribu jaribu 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 hivyo.
Mm.
Kwa hiyo na install kwenye laptop ya Chali, napiga piga nafuta asione.
Mm.
Kwa hiyo wote yani tumeanza kila mtu kivyake.
Okay.
Lakini baadaye yeye ndo akatuendeleza, sasa sikiza kuna hiki na hiki na hiki.
Mm. Kwa hiyo wewe ndio mdogo wao.
Mimi ndo mdogo wao wa mwisho kabisa.
Okay. Kuna Marco Chali of course anafahamika zaidi, kuna Beef Cha, alafu kuna Zacha.
Kuna yeah.
Okay, Zacha jina lake linasikika zaidi kwenye nyimbo za Diamond hasa ile na alifanya Nairobi inaitwaje ile?
Kesho.
Kesho. Kesho. Wewe zipi ambazo umefanya?
Mimi nimefanya nyingi. Unajua pale studio unaweza kukuta unasikia wimbo fulani labda nimegusa mimi, amegusa Marco, amegusa na Beef, Zacha.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tunashirikiana nyimbo nyingi, ila nyimbo ambayo nimefanya mimi mwenyewe, nitaje ambazo nimefanya mimi mwenyewe, nimefanya na
Mwenyewe, yani zako mwenyewe kabisa. Eh.
Naogopa, AY ile ya Christmas, Freedom, alafu Mwana FA na Alikiba, ile tulishirikiana na Marco.
Oh, okay. Okay. Okay.
Ziko nyingi bwana sasa.
Kwa hiyo of course, kwa hiyo nyimbo nyingi sana ambazo umeshirikiana na kaka zako, sio?
Yani tunaweza, mimi naweza nikafanya hata part kubwa sana, Marco akaja akagusa kitu kidogo.
Ah,
Au Marco anaweza akafanya part kubwa sana, mimi nikagusa kidogo.
okay.
Kwa sababu ya mazingira hapa studio. Naweza nikasikia bwana Chali hapo, ngoja mimi niguse hiki. Au Chali akafanya bwana, akafanya katika mixing akaongeza kinanda fulani.
Mm.
Kwa hiyo siwezi nikasema nimegonga mimi peke yangu.
Oh, okay. Na nani Marco anakuaminia kwenye nini zaidi?
Marco ananiaminia kwa sababu mimi nafanya beats, naandika na nafanya mixing pia, na kuna nyimbo nyingine waga nafanya mpaka mwisho kabisa mastering.
Eh. Eh. Mm. Okay. Mm.
Hajawahi kuniambia ananiaminia wapi, ila nadhani kwenye beat na labda na mixing, kwa sababu mimi ndo huwa namwandalia ile final touch. Sasa Marco bwana hapo tayari malizia.
Ah, okay.
Kwa hiyo itakuwa nahisi ananiaminia huko.
Okay.
Na katika kuchukua text za, unajua producer mzuri lazima awe anajua text nzuri ya msanii ni ipi.
Mm. Kweli kweli. Kwa hiyo una sikio zaidi, sio?
Hapo.
Sawa sawa.